Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Chama cha Mapinduzi kilikuwa chama cha mwanzo kabisa hapa Tanzania kutambua kwamba liko tatizo la ugonjwa wa corona nchini, na Chama cha Mapinduzi kilitoa maelekezo kwa serikali na msimamo wetu umebaki pale pale, na chama kimeelekeza ya kwamba mambo makubwa matatu yazingatiwe. Moja ni kuhusu mbinu na mikakati ya kujikinga na corona, na hapa tumeainisha maeneo makubwa mawili. Moja ni jitihada za serikali kukabiliana na ugonjwa wa corona, na kwa kweli kazi nzuri sana imekuwa ikifanyika, lakini eneo la pili ni elimu kubwa kwa umma juu ya namna ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu wa corona. Hii iende sambamba na kunawa mikono ambao ni usafi wa jumla, kutumia vitakatisha mikono, watoto wa shule kuweka utaratibu wa baki nyumbani katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kupambana na gonjwa hili. Tumetoa rai hasa kwa Wizara ya Afya kuhakikisha ya kwamba tunaufahamisha umma. Tunaposema elimu lishe, watu wafahamu vitu ambavyo viko katika mazingira yao vinavyoweza kuongeza tunasema vitamini C ambayo ndio inaimarisha askari wale wanaopambana na maambukizi hasa hasa virusi vya corona. Hilo ni eneo moja, kujikinga kwa maana ya serikali kukabiliana na corona kwa ujumla wake, masuala ya karantini, masuala ya kujikarantini mwenyewe, masuala ya kudhibiti mipakani pasina kuathiri biashara, lakini pia watu kutoa elimu namna ambavyo wanaweza kujikinga, lakini kuimarisha kinga ya mwili kwa kula chakula ambacho kwa kweli kina wanasema kila vile vitu vyote vinahitajika kwenye chakula ili kuimarisha kinga ya mwili. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, chama kimeelekeza, na ndiyo maana tulifanya uamuzi madhubuti kuendelea kusisitiza ya kwamba watu waendelee kumwabudu Mungu wa mbinguni. Ugonjwa huu usiwe kigezo cha sisi kuondokana na imani kubwa kwa Mungu wetu wa mbinguni, kwa sababu kwa hakika yeye hajawahi kushindwa. Niendelee kutoa rai kwa Watanzania wote kuendelea kumwomba Mungu atuepushe kama ambavyo ametuepusha na mabalaa mengine katika nyakati zilizopita. Tatu, Chama cha Mapinduzi kimeelekeza kwa serikali ya kwamba watu waendelee kuchapa kazi. Watu waendelee kuchapa kazi. Na kwa na sisi kama chama tunaunga mkono na tunamshukuru ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka ruhusa watu waendelee kufanya kazi hata katika kipindi hiki tunachopitia wakati mgumu. Huu ni wakati wa vita. Wakati wa vita huwa hatuachi kuchapa kazi. Wakati wa vita ndio tunatakiwa tuzalishe chakula zaidi. Wakati wa vita tunatakiwa tuzalishe bidhaa za viwandani. Wakati wa vita tunatakiwa tufanye kazi za maofisini. Wakati wa vita tuimarishe biashara ya ndani kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Sisi kama chama kwa kweli tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu vita hivi dhidi ya ugonjwa wa corona. Tunapongeza jitihada ambazo zinaendelea kufanyika na serikali. Tunatoa rai na wito, tuipe nafasi serikali kusimamia mashambulizi dhidi ya ugonjwa wa corona. Tuwape wao nafasi ya kusema, na vile Amiri Jeshi Mkuu ndugu Magufuli ameshaelekeza, ni yeye mwenyewe, ni waziri mkuu, ni waziri wa afya, ni msemaji wa serikali. Tujiepushe kutoa taarifa zisizo rasmi ambazo zinaweza kutoa taharuki kwa umma. Msisitizo, tusiogope, kwa sababu moja, serikali inafanya kazi hii kwa umakini mkubwa. Sisi wa Tanzania tuko imara, lakini Mungu wetu wa mbinguni hajawahi kutuacha na atatuvusha katika hili pia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.